Sasa nikienda kumalizia ili niweze kuwaita waheshimiwa. Leo hii tumejipata katika kiwanja ambaye tunaenda kuzungumzia maneno ya kutengeneza serikali. Mimi ile ujumbe nimepata ni kwamba kama Wamasai mumeamua ya kwamba hamtaki tena kuwa katika opposition. Ni kweli ama si kweli? Na ni kwamba hamtaki kuwa marginalized. Mnataka muanzishe, muingie katika serikali. Tuliita wenzetu wakubwa wetu, na ningependa hata kumkaribisha Senior Counsel Ojienda. Tafadhali amuka usalimie Wamasai ambaye amefika, amechelewa lakini amefika. Asante sana. Ile mambo ambayo imezungumziwa hapa leo, tumeamua ya kwamba siasa ile tutakula hapa Masaini ni issue based politics. Madam Chairperson, Wamasai kutoka Narok East, Narok West, Narok South, Narok North na Kilgoris wamezungumzia kuhusu marginalization. Wamezungumzia kuhusu kubaki katika upinzani miaka yote. Sisi tumesema kama Wamasai, leo hii ndio tutakoma kuwa katika upinzani. Lazima tuingie katika serikali. Na ndio tumewaita ili muweze kusikia hao kutoka kwa ground. Hao watu waliamka saa 9 ya usiku. Wale walitoka Loita walitoka saa 9 ya usiku kwa sababu ya hamu ya kuja kuonana nyinyi. Wale walitoka Kilgoris na wengine bado wamekwama huko. Mogor imekatika, daraja imeenda, lakini sisi tunakuwa watamu tu wakati wa kupiga kura. Sisi tumesema hatutaki tena muenjoy utamu yetu kama sisi hatuko ndani ya hiyo serikali. Na nataka kueleza hivi ndio nimalize, ndio niweze kualika ili muweze pia nyinyi kurespond, kwa sababu tunaenda katika landscape ya coalition building. Mimi nikisimama hapa najua kwamba hakuna election yoyote ambaye chama chetu cha ODM kimeenda kutafuta kiti ya urais ikiwa peke yake. Tumeshikana, zamani tulikuwa na CORD, tukakuja tukakuwa na NASA, alafu mwisho ile ingine tulikuwa na Azimio la One Kenya Coalition. Lazima tuwe na marafiki. Na si kupiga kelele kwenda kwa soko kusumbua watu, ni kuja kwa ground kusikia ile mashida. Hawa watu wanataka pia wahesabiwe kama ni Wakenya. Mimi kama kiongozi wao nimewaomba na wamekubali ili tuanze mazungumzo. Tukua katika ODM. Na mimi nawaambia ukweli. Wacha wengine huko vifaranga vya siasa wakusema watakuja Narok. Hakuna mahali wataenda. Wewe njosho di maute bunwa ala jindai. Ya, njosho. Ene ya wangan. Maroli ndai. Ndale meta si 18, nyinyi ndio hamna makazi. Hapa sasa ndio makazi iko. Mimi nataka nichukue dakika kidogo sana. Nialike ndugu yangu ambaye ametoka Kajiado. Pia yeye aweze kuzungumza kwa sababu pia atazungumza. Karibu Mheshimiwa, uko na dakika 5. Tuendelee. Wapi microphone nipatie. Ndio shahidi wa bayana ngaik.
Asante sana. Basi viongozi wetu wa chama chetu cha ODM na wana ODM, nikisema harambee tunasema ODM. Harambee! Harambee! Kwa wale ambao hawanijui, mimi naitwa Martin Moshisho, Deputy Governor kutoka Kajiado, ambaye tumekuja madarakani na chama cha ODM, na nawaleteni salamu kutoka Kajiado. Mmepokea salamu kutoka Kajiado? Langu la kwanza ni mshukuru ndugu yangu seneta wetu Ledama Olekina kwa sababu ya kuwa mwenyeji wetu, ili tupate nafasi ya kuja kuzungumza kama the Maa Nation, watu wa Wamasai, kwa maswala ya uongozi na maswala ya maendeleo ya nchi yetu. La pili, nishukuru chama chetu cha ODM ikiongozwa na Mheshimiwa Oburu Odinga na chairperson wetu na wengine ambao wako hapa.
Siasa zetu si za kelele. Siasa zetu ni za maendeleo. Siasa zetu ni za hoja. Siasa zetu ni za kuimarisha maisha ya watu wetu ambao tunawaongoza. Na ninashukuru kwa sababu sasa tumezungumza. Kama nafasi hii haijatengenezwa, hatungejua kwamba mabarabara yanahitajika, hatungejua mahali ambapo daraja inastahili kuwa, lakini sasa tumepata nafasi ya